Sasa issue nyingine ambayo inazungumzwa sasa hivi na katika ile Insta story ya kwake Rayvanny, ameposti kwamba anapitia kipindi kigumu, nightmares, aftermath, kipindi ambacho anakipitia cha mseto.
Yeah. Yeah, Chui. Kabisa.
By the way, wasanii katika industry wamekuwa wanapitia hizi upside down, kwamba kupanda na kushuka, lakini pia milima na mabonde.
And down. Yeah.
So kwa upande wa Rayvanny kwenye ile Insta story yake ameweza kupost picha yake ya kipindi kile kama anajitafuta hivi, na ameandika na caption fulani hivi kwamba you guys amfahamu kwamba kipi ambacho anakipitia Rayvanny.
Miaka anajitafuta hivi. Yeah. Yeah.
Na pia tumeona kwamba Rayvanny katika tunzo za Trace hajakuwepo, lakini pia post yake ya mwisho ilimuonyesha akiwa nchini Uingereza katika radio station moja akiwa anahojiwa, na pia inaonyesha kwamba Rayvanny anapitia mseto.
London pale. Yeah.
Sasa kwenye ile post tumeona kwamba baadhi ya mashabiki wakisema kwamba huenda hizi harakati tumeona kwamba kama vile Harmonize ana shine, Diamond Platnumz ana shine, watu wanaamini kwamba huenda kutoka WCB na kuwa msanii, amini kuwa solo artist kwa Rayvanny ni kitu ambacho hakija match ama hakijampa faida.
Yeah, man. Yeah.
Kwa hiyo amepitia katika hizi shutuma mbalimbali, labda kuna conspiracy, maybe kuna watu ambao wanasema kwamba watu wanambania kwenye industry yake, lakini wapo ambao wamedefine kwamba Rayvanny abadilishe style ya uimbaji, ameshindwa pia kwamba pia watu wengine wanazungumza kwamba ile peaceful kati yake pamoja na Diamond ni kitu ambacho pia kinamrudisha chini.
Yeah.
Kwa hiyo Rayvanny ni msanii ambaye sasa hivi ameshuka ama amedrop, ameshindwa kukaa katika trendi.
Yep.
Ni issue ambayo mashabiki hata yeye mwenyewe pia Rayvanny amepost kwenye Insta story yake by the way, na hii inaonyesha kwamba Rayvanny anapitia msoto. Kwako Dimswati, unaona kwamba Rayvanny kwa kile ambacho kipost kwenye Insta story yake na kuhusu industry yake ama game la muziki wa Bongo Flava, na tuli trust kwamba huenda akawa ni msanii mkubwa hata kama baada ya kuwa solo artist.
Yeah.
Je, unaonaje kwa the way ambavyo Rayvanny na muziki wake by the way?
Kabisa. Yes, kwanza kabisa kile ambacho amekiposti yeye mwenyewe Rayvanny Chui, sisi tumekielewa na tumekipokea, ila kusema kwamba reason ni Harmonize pamoja na Diamond ku make peace, la, ni uongo. Umeelewa? Yaani ni kitu fulani ambacho unajua mwanadamu anapitia mengi sana. Unaweza ukamwona mtu anacheka na happy, ila kuna vitu anapitia, kuna depression ambazo zinamfanya mwenyewe anakosa raha. Kusema pia Rayvanny ameshuka, no. Msanii ambaye aliyoshuka hawezi kwenda sehemu kama zile. Umesema last time moment ambayo alikuwa nayo ipo pale London, Uingereza, kwenye station radio, umeelewa? Baada ya pale nadhani alikuwa na show yake kule kule London, umeelewa? So mambo yake ya kimuziki yanaendelea safi. Huenda pia sio sababu yeye kutoka pale Wasafi kamfanya na depression, kuna mambo magumu anapitia, hapana. Baada ya kutoka Wasafi, game ya hapa muziki wa Bongo Flava na nje ya mipaka ya hapa Tanzania alishaiwini, tukaona akachukua tuzo mbalimbali za kimataifa ambazo zingine hata bosi wake wa zamani Diamondplatnumz hakuwahi kuzichukua. Kwa kwangu mimi naona labda ni mambo ambayo ya kwake mwenyewe binafsi ya kimaisha ambayo anapitia.
Okay, Dimswati, wapo ambao wanadai kwamba issue yake ya kimahusiano na Rayvanny na Faima wako fresh kabisa, ushaona, na pia aliweza kupost kwamba inawezekana mwezi wa 5 akaingia katika ndoa kati yake pamoja na Faima.
Yeah. Faima. Yeah. Ndio. Yeah.
Ni issue ambayo iko bright kabisa na iko clear, lakini watu wamejaji kwamba kipi ambacho kinamfanya aweze kupost kwamba yuko sad, kwamba kwa nini yuko sad.
Yeah, man. Yeah. Yeah.
Na hizo siku mbili tatu tumeona kwamba hayupo katika show za Trace, na watu walikuwa wamejaji sana kuona kwamba je, Rayvanny tutamuona katika tuzo za Trace, lakini amekuwa hajaonekana.
Yeah.
Lakini wapo ambao pia wamejiuliza huyu anaitwa Harmonize na Diamond, watu ambao wamekuwa wametrend sana this time, na kwa upande wa Rayvanny amekuwa hapana.
Kabisa.
Lakini ukizungumzia pia tour yake ya Uingereza,
Yeah.
ni kwamba siamini kwamba kama kulikuwa na show, maybe ilikuwa ni media tour, labda ilikuwa kama media tour, lakini kama pia kulikuwa na show, that's good.
Alikuwa na show. Yeah, media tu, lakini pia alikuwa na show.
Na kwa upande wa hapa ndani ile picha bado mpaka leo sasa hivi ukipitia kwenye Insta story ya kwake Rayvanny, ameipost pale, inaonyesha kwamba jamaa hayuko vizuri.
Yeah. Alafu kingine, yeah, umesikia Amir.
Hii inamaanisha kitu gani?
Unajua siku zote kwenye maisha yako usimwamini pia msanii. Umeelewa? Yaani ni msanii, usimpe asilimia kubwa ya ubongo wako kaamini kwa kitu ambacho anakifanya. Usimwamini msanii. Yaani maisha yake yote ndio maana akaitwa nani? Msanii. Rayvanny yupo vizuri. Sisi tunaona. Umesema yupo, alikuwa London, mambo yake yote ameenda safi. Muziki wake anafanya vizuri. Nikakwambia hapo tena kashachukua tuzo nyingi. Umeelewa? Outside na hapa Tanzania, huko nje kashachukua tuzo baada ya kutoka Wasafi.
Kwenye maisha yake halisi ameshatuwekea hadi kwamba mwezi huu sijui unafuata anaenda kufunga ndoa na mke wake. Inamaanisha huyu mtu yupo vizuri kabisa kiafya ya akili, umeelewa, mpaka mambo yake mengine. Unajiuliza kipi ambacho kinamfanya yeye mpaka kaandika vile? Ndio maana sisi tunabaki na doubt. Jibu ambalo tunaweza tukaambia familia ya Fim Online, usimwamini msanii.
Okay, lakini kwa ma-expert mbalimbali wa Instagram na sehemu mbalimbali wanasema kwamba inawezekana Rayvanny Vanny Boy kwa jicho la tatu, shaona kwa jicho la tatu kuna vitu ambavyo anavipitia kwenye industry yake, kwenye career yake ya muziki.
Yeah. Yeah, man. Yeah. Ya kimuziki.
Kwa hiyo ukiachana kwamba na zile drama za wasanii nini, lakini wapo ambao wanajaji wanasema kwamba kwa jicho la tatu Rayvanny kuna kitu ambacho anakipitia kwenye career yake, kwa sababu hata wasanii, hata Diamondplatnumz sometimes pia kuna vitu ambavyo anavipitia tofauti na kwamba kuwa na furaha, sometimes kuwa ametrendi, lakini kuna sometimes ambazo amepitia kwenye ups and down. Kwa ni kitu ambacho ni unequivocable kwamba hakiepukiki. Kwa hiyo maybe pia Rayvanny Vanny Boy this time around yupo katika kipindi kigumu, kwa hiyo fans waweze kumwombea kwamba is not okay, hayuko poa, na mashabiki wake bado still wanamtrust kwa sababu ni moja kati ya talented artist ambao wanafanya poa sana hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
So huyo ni Rayvanny Vanny Boy.
Chui.